Alhamdulillah. Alhamdulillah alqail fi muhkam kitabihi alaziz alhakim, walaqad arsalna Musa biayatina an akhrij qaumaka min adh-dhulumati ila an-nur wa dhakkirhum bi ayyamillah inna fi dhalika laayatin likulli sabarin shakur. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi salatan yukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa yukrimuna binuri alfahmi wa yudhihu lana ma ashkala hatta yufhama innahu ya'lamu wa la na'lamu wa huwa 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa neema, lakini pia tunachukua fursa na nafasi hii kumswalia kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bwana ambaye pamoja na taabu nyingi, misukosuko, changamoto za hapa na pale zilizomtaka arudi nyuma, lakini kamwe hakufanya hivyo. Alihakikisha anauongoza umma huu katika hali ambayo sura yake ni hii tunayoiona hivi sasa, na alifanya kazi yake vizuri. Karibu na umauti wake alisikika akisema, taraktukum ala almahajjati albayda lailuha kanahariha la yazighu anha illa halik. Nimeifanya kazi vizuri na karibu nitaondoka, na sina shaka na kuwacheni ala almahajjati albayda, juu ya mafundisho, hoja, maelekezo ya wazi meupe yasiyokuwa na tofauti, si mchana wala usiku, na hakuna atakayeangamia isipokuwa yule mwenye kuamua kukengeuka na kuyaacha mafundisho hayo. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdari alazim. Ndugu zangu Waislamu, pia nichukue fursa hii adhimu kuwahusieni kwa wasia bora, wasia wenye thamani ukilinganisha na zile nyasia tunazohusiana kila leo, nako siku nyingine, bali ni kuhusiana juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'ati. Nachukua nafasi hii kuwahusieni kama ninavyojihusia mimi binafsi kumcha Allah, na huu ni wasia bora, wasia wenye thamani, wasia usiopitwa na wakati. Mungu subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum anittaqullah. Sikuanza nyie kuwahusia juu ya kumcha Allah, tuliwahusia wale ambao wamepewa kitabu kabla yenu, na kadhalika tunakuhusieni nyinyi watu wa Kichangani, anittaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, na tujitahidini katika suala zima la uchaji kwa kutumia kila alichotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukifanye ni njia, nyenzo, msaada wa kutufikisha katika daraja ya kumcha Allah, huku tukimuomba Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni miongoni mwa waja wake wenye kumcha. Ndugu zangu, baada ya hayo matatu tumekutana tena katika Ijumaa nyingine, Ijumaa ya ibada. Na kawaida yetu kabla hatujaswali rakaa mbili za faradhi ya swala ya Ijumaa ni kuzungumza mawili machache ambayo yanatusaidia katika maisha yetu ya kila siku hapa ulimwenguni, lakini pia yatakuwa ni msaada mkubwa pale tutakaporudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tunazungumza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanayopatikana katika suratu Ibrahim, aya za mwanzo mwanzo. Utakutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, walaqad wasaina walaqad arsalna Musa biayatina, tuliwahi kumtuma Musa Tukampa dalili zetu na mafundisho yetu, aende kwa watu wake, na neno tulomtamkia waziwazi awaambie watu wake, watoe watu wako minadhulumati ila nur, watoe katika kiza cha upotevu na jitahidi uwaingize katika mwangaza wa uongofu. Lakini waambie na neno la ziada, wadhakiruhum biayamillah, na nenda ukawakumbushe siku za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna fi dhalika, hakika katika hayo, la ayati, kuna mazingatio makubwa sana, likulli sabarin shakur, kwa kila mtu mwenye sifa ya kunasibishiwa kusubiri na mtu mwenye kushukuru sana. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Pahala ninapopataka katika aya hii ni hili neno wadhakiruhum biayamillah, ndio ujumbe wetu wa leo. Na nenda ukawakumbushe siku za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nami nachukua nafasi hii katika Ijumaa yetu ya leo kwenye hutuba hizi kukumbushana siku za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bilhakika siku zote ni zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna siku ya asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si jana, si leo, si zile siku zilizopita, wala hizi tulizokuwa nazo, wala za usoni zinazotujia. Zote ni ayyamullah, ni siku za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nini maana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kumwambia Musa alayhi salam, wadhakirhum bi ayyamillah, nenda kawakumbushe siku za Mwenyezi Mungu? Wanachuoni wengi sana wa ilmu ya tafsiri wamezielezea ayyamullah ni zile siku ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaadabisha wale wapotevu aliowaletea mitume na wakaamua kuwapinga mitume yao. Zile siku za Ad, siku za Thamud, siku za Kaumu Lut na siku nyinginezo, yani siku za maangamizi, zile siku ambazo watu waliangamizwa kwa sababu tu ya kumpinga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukirudi katika wafasiri utakuta ayyamullah, nenda kawakumbushe watu siku za Mwenyezi Mungu, maana yake kawakumbushe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iko siku hufanya kazi ya kuangamiza wenye kumpinga. Wadhakiruhum bi ayyamillah. Lakini watu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa hadithi nyingi tu sahihi, mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema umma wangu hautoingia katika maangamizi. Hawatoangamizwa watu kama walivyoangamizwa waliopita, watakuwa wanazo adhabu, lakini kutokea leo yakawakuta yaliyowakuta kaumu Lutu kwa mfano, umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hautofika huko. Au yakawakuta watu yale yaliyowafika Ad au Thamud au mtu mmoja mmoja kama vile wakina Kalun, Firauni, yale maangamizi yale watu wangu hayatowafika. Wanachuoni wanasemaje kuhusiana na hili kwetu? Wanasema wadhakiruhum bi ayyamillah, na hapo ndio kwenye hutuba yetu. Wadhakiruhum bi ayyamillah inahusiana na sisi ambayo kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hatutoingia katika halaka na kuangamizwa. Maana yake kwetu sisi ni zile siku ambazo tutabadilishiwa utaratibu wa maisha na mazoea tuliokuwa nayo kila siku. Ndio wakumbushe watu siku za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mfano, umezoea wewe kila siku kutoka Magomeni ukielekea Buguruni katika shughuli zako za kila siku, ukienda ukirudi, hakuna matatizo yanayokukuta wala mashakili yoyote njiani. Ukazoea kwamba natoka asubuhi saa 2 mpaka 2:30 niko Buguruni, nafanya shughuli zangu mpaka saa 11 jioni, nikimaliza naondoka mpaka 12 kasoro au na nusu niko Magomeni, muda wa miaka 3, 5 mpaka 10. Lakini kumbuka siku za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iko siku utakutana na mabadiliko hapo katikati. Japo kibaka atakuja kukupora simu, japo mtu wa kawaida tu atakuja kukutukana, au utakoswa koswa na bodaboda. Wadhakiruhum biayamillah, maana yake ni kwamba pamoja na utaratibu tuliojizoesha na kuuzoea katika maisha yetu, bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayo nafasi kubwa na mamlaka ya kutugeuzia maisha haya, na sana tukakutana na maswaib. Ndio unaamka asubuhi unaambiwa babako amekufa, wadhakiruhum biayamillah. Unaamka asubuhi unasikia nyumba yako imeungua, wadhakiruhum biayamillah. Unaamka asubuhi unapata barua umefukuzwa kazi, wadhakiruhum biayamillah. Unaamka asubuhi unasikia jambo ambalo kwamba hukulitarajia kabisa katika maisha yako, mtoto wako au mkeo au fulani yamemkuta ya kumkuta. Yote kwa sisi watu wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, manake wadhakiruhum biayamillah, nenda kawakumbushe watu siku za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nini ndani yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamalizia kwa kusema inna fi dhalika la ayatin likulli sabarin shakur. Humu kwa mtu mwenye kusubiri na mwenye kushukuru, ndio ikawa ndio desturi yake, anazidi imani ya kuziamini aya na maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yale yanayomkuta mazito ghafla ambayo hakuyatarajia hayamtoi katika pipeline, katika yale ambayo kwamba alikuwa nayo kila siku, bali yanamuongezea kusubiri na bali pia yanamuongezea sifa ya kushukuru. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba imani yake, itikadi yake, matarajio yake, tawakuli na mategemeo yake ni Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Walaqad arsalna Musa biayatina an akhrij qaumaka min adh-dhulumati ila an-nuri wa dhakkirhum biayami llah inna fi dhalika la ayatin likulli sabarin shakur. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum mimma fihi min al-ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allah. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala habibihi sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina subul Allah. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi almudhnibata bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, fa'alayna wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu Waislamu, tunamshukuru tena Allah Subhanahu wa Ta'ala, vile vile tunamswalia kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni kama ninavyohusia nafsi yangu tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha. Tujitahidini kwa kila alichotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumche yeye ili akitukuta mauti yetu yasiokuwa na shaka ya karibu kabisa yatukute katika sifa, mazingira na muonekano wa uchaji, huku tukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi min ibadihi almuttaqin. Ndugu zangu, tumalizie mazungumzo yetu ya leo. Ufupi wa mzunguko wa yote tuliyosema katika hutuba ya kwanza ni kwamba tukae tukijua pamoja na matakwa yetu na matashi yetu, matarajio yetu, mipango yetu, mategemeo yetu, bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye anayo mipango kwetu. Cha kwanza alichokiumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi ni kalamu, na hayo hayana shaka. Ya kwanza aliloliumba Mwenyezi Mungu ni kalamu, kisha akaiambia kalamu andika. Kalamu ikamuuliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, niandike nini? Mwenyezi Mungu akamwambia andika mipango yangu kuanzia sasa mpaka kitakaposimama kiyama. Hakuna mtu atakayetoka nje ya mipango iliyoandikwa katika kalamu hii, hata kama kapewa akili, hata kama kapewa ilmu, hata kapewa kila kitu na ujanja na hila na nguvu, lakini atapita mule mule alipompangia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Watu wa falsafa wanasema al-abdu fi tafkiri warabbu fi tadbir, mja yeye ni fikra tu. Kesho nitakwenda Bagamoyo, kesho nitaoa, kesho nitakwenda kuzika kwa sababu nimefiwa, lakini kesho nitaanza biashara yangu. Hizo ni fikra za kibinadamu. Naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayo mipango yake. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi mule ambapo amepanga mipango yake. Na ndio maana utaona wazee wetu walikuwa na dua ndefu kama ile inayosema siku zote, ya sarikha mustasrikhin wa ya ghiyatha almustaghithin wa ya mufarrija kurabil makrubin qad tara makanana wa ta'rif halana wala yakfa alayka shay'un min amrina wa hasbuka min su'alina ilmuka bihalina. Mwisho huko wanamwambia Mwenyezi Mungu tufanyie wepesi katika yale uliyotupangia. Kuna mipango yako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tufanyie mepesi katika hayo. Na hii ndio dua kila siku. Kila ukiamka asubuhi mwambie Mwenyezi Mungu una mipango yako kwangu, na kuomba mipango yako iwe mepesi ili niweze kutahamali na kuipokea. Leo katika vingi tutakavyofanya kama kawaida, baada ya swala yetu tutakuwa na swala ya maiti hapa. Moja tukimswalia ndugu yetu Bomu tuliokuwa naye hapa miaka mingi tangu mimi nakuja hapa msikiti wa Kichangani. Bomu Majaliwa alikuwa akifanya kazi sokoni. Leo yuko hapa ilhali ameshakufa, na baada ya swala hii tutamswalia. Wadhakirhum biayamillah. Alipenda tuswali naye, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii ni siku yake aliyompangia. Leo tumweke mbele ya macho yetu tukimpigia takbira nne, wadhakirhum biayamillah. Lakini pia tutakuwa na swala ya maiti ala alghaib hapa. Ndugu zetu wa Uturuki, ndugu zetu wa Syria wameingia katika janga kubwa kabisa. Maalasafi shadid, kwa masikitiko makubwa, inawezekana kuna watu hivi sasa hapa wapo hawayajui hayo, na ilhali simu wanazo mikononi, TV wanazo, lakini kwa nini? Kwa vile tu tumeshajiwekea desturi na mazoea, tunachoangalia katika simu zetu ni mipasho, mambo ya ovyo ovyo, mapicha yasiyokuwa na maana, na sana ni michezo imetupeleka mbali kabisa. Hatuna wakati wa kuswali, hatuna wakati wa kusoma Qur'ani, hakuna wakati wa adhkari, hatuna wakati wa kumswalia Mtume, hatuna hata wakati wa kutaka toba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukiwa na simu zetu tunaangalia sana michezo, Simba, Yanga, Azam na wengine, Manchester, Arsenal, Liverpool na vingine, lakini sana tukitoka tutaangalia mambo ya kisanii. Hii ni matatizo dunia. Upande wa Asia huko, ndugu zetu Syria na Uturuki wamekufa mpaka leo imeripotiwa ni watu zaidi ya 70,000 kwa sababu ya tetemeko la ardhi lilokuwa na ukubwa wa 7.6. Ni tetemeko kubwa sana. Mimi na wewe tuko hapa, kwanza tushukuru, kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitatange kikija kama hicho huku kwetu sijui itakuwaje, ni jambo kubwa sana. Lakini baada ya kushukuru, tuna haki ya kuonyesha yale kama Waislamu aliyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mathalul mu'minina, mfano wa waumini wa kweli, fi tawaddihim, katika kupendana kwao, watarahumihim, na katika kuhurumiana kwao, wataatufihim, na katika kusikitiana kwao, kamathalil jasadil wahid, sawa sawa na mfano wa kiwiliwili cha mtu mmoja. Kwa sababu mwili wa mtu mmoja kawaida yake unashikamana katika kila hali. Akatoa mfano Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika hilo, idha shtaka minhu udhun tadaa lahu sairul a'dha'i fi sahri wal humma. Kawaida ya mwili wa wanadamu, hata kikiumwa kidole, mwili wote unakosa raha, unakuwa hauna furaha. Kinaumwa kidole, lakini jicho halifungi usiku, linakosa usingizi, na mwili wote unapokea homa. Hii ndio hali ya Waislamu alioitaka Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwanza tushukuru, lakini pili tukae tukijua kwamba yale aliyowakuta kule sio ni maangamizi kwa sababu ya makosa fulani. Kutokana na hayo tuliyotaja katika hutuba yetu ya kwanza, ni umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hauingii katika kuangamizwa, lakini wameingia katika hali ile ni hii, wadhakirhum biayamillah. Na kwa vile ule ni msiba mwenyewe Mwenyezi Mungu katika Suratul Hadid anasema kabisa, Ma asaba min musiba, hautokei msiba wa aina yoyote duniani, wala fi anfusikum, wala katika nafsi zenu na miili yenu, illa fi kitabin, isipokuwa msiba huo upo katika maandiko ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama tulivyosema, min qabli an nabraaha, kabla hatujauleta. Inna dhalika ala Allahi yasir, hilo kwa Mwenyezi Mungu ni jepesi, kwamba ghafla akatubadilishia hali, tunakaa tunasikiliza hutuba kama hivi, lakini likatokea kubwa la kutupeleka mbio. Inna dhalika ala Allahi yasir, hilo kwa Mwenyezi Mungu ni jambo jepesi kabisa, kama alivyosema mmoja katika wazee wangu, likitokea tulikubali na tulipokee. Lakini almuhimu leo baada ya swala yetu hii tutakuwa na swala aina mbili za maiti. Tutamswalia ndugu yetu Bomu tuliozoea kukaa naye, tukashirikiana naye kidogo, tukagombana naye kama binadamu, kukwazana kupo, lakini tukarekebishana naye. Leo mwenzetu ana safari ya kwenda Mbweni kuzikwa, lakini tutamswalia hapa, wadhakirhum biayamillah. Na tukimaliza hiyo tutaswalia salatul mayit alal ghaib. Uislamu unaruhusu kitu hicho. Ndugu zetu waliokufa Syria, waliokufa Uturuki, pia tutaswalia hapa. Niwaombe asiondoke mtu katika hilo. Baada ya salamu na baada ya kila mipango itakayopangwa, tuziswalie swala mbili hizi, kisha tuondoke katika utaratibu wetu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wa zidna ya maulana hubban fihi bijahi indaka farij anna ma nahnu fihi ilahi la nas'aluka radda alqada'i bal nas'aluka lutfa fihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajma'in. Warda Allahumma jami'i sahabati rasulika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam bitahqiq minhum sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar al-Faruq wa sayyidina Uthman ibn Affan wa sayyidina Ali ibn Abi Talib wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka ghafurun jawadun karimun raufur rahim. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fid dini wa barakatan fil umri wa sihhatan fil jismi wa sa'atan fil rizqi wa taubatan qabla al mauti wa shahadatan 'inda al mauti wa maghfiratan ba'da al mauti wa 'afwan 'inda al hisabi wa amanan min al 'adhabi wa nasiban min al janna warzuqna an-nadhara ila wajhika al karim birahmatika arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikru.